Naam, hujambo na karibu katika Mshikemshike Viwanjani, makala mahususi kabisa kwa ajili ya michezo, na ni dakika 30 ambazo zitakufahamisha kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania kwa ubora wa ndani yake. Mimi ni Hashim Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati, ni kusii tuwe nasi kuanzia sasa mpaka tutakapokuwa tukihitimisha makala hii. Moja kwa moja tuanze na hapa nyumbani ambako msafara wa watu 28 wa timu ya Mtibwa Sugar ukijumuisha wachezaji 20 na viongozi wanane umeanza safari hii leo moja kwa moja kuelekea Uganda kwa ajili ya kuwakabili KCCA, ikiwa ni mwendelezo wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kufanya vizuri awali dhidi ya Northern Dynamo. Hii hapa taarifa kamili.
Ni asubuhi ya saa 12 hii leo, wakatamiwa wa Manungu Turiani wanaoshiriki mashindano ya kimataifa katika kombe la shirikisho wakiwasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius tayari kwa kuelekea Kampala nchini Uganda kwa ajili ya mashindano hayo. Na ni vipi wamejiandaa? Basi hii ndio fursa ya kupata kuwasikiliza wachezaji wenyewe na makocha.
Maandalizi yamekamilika, tumeenda vizuri kabisa mpaka kufikia jana, na leo tuko tayari kwa safari kuelekea Uganda. Watuombe dua, tunaenda kufanya kitu ambacho kuwa tumekiplani na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate matokeo mazuri ambayo kwa katika mechi ya awali tukipata matokeo mazuri nyumbani tunaweza tukapata mazuri zaidi. Kikubwa Henry alibaki, alikuwa na matatizo binafsi ambayo kwa ameshamaliza, lakini kikubwa na ujio wake katika safari hii ya Uganda, kuna mchezaji ameumia, amepata injury katika session ya mwisho, kuna tumuingize Henry kuziba hiyo nafasi ili kwenda kupambana zaidi.
Mbali na Henry mpya ambaye ameingia katika kikosi hiki katika mashindano ya kimataifa,
Ni Stamili Mbonde na Abu Twalib goalkeeper, kwa hiyo tumewajumuisha hao ili kuweka idadi nzuri ya wachezaji.
Nadhani tumejiandaa vizuri, kikubwa kwamba Tanzania tuombee heri, tutaenda kupambana tuweze kupata ushindi.
Sisi wachezaji tuko tumejipanga kwenda kule kwa ajili kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo cha muhimu tunawaahidi Watanzania tu dua zao, lakini sisi tumeenda kwa ajili ya kwenda kupambana. Mimi kama mimi mchezaji niliongezwa, mimi pia nimeenda nafuata maelekezo ya mwalimu, atakaoniambia tutalifanya. Lakini cha muhimu ni kucheza kwa ushirikiano na imani tutafanya vizuri.
Na mimi tunaenda kucheza kule, tunacheza na timu kubwa, sisi tunaheshimu, tumejitahidi kuangalia angalia baadhi ya mechi zao, makocha nao washaangalia mechi zao. Kwa hiyo na washatuelekeza yani mfumo tunaenda kuutumia kucheza kule. Kwa hiyo naamini tutacheza vizuri. Na tutacheza, tutakuwa na plani tu ya kucheza ugenini, mechi ya ugenini. Kwa hiyo naamini tutashinda tu mechi hiyo.
Wachezaji wote wako vizuri, hakuna majeruhi. Wachezaji wana mori na ari kubwa ya kushinda mchezo huo na kuweza kusonga mbele, na ni matumaini yetu kwamba tutaenda kufanya vizuri katika mchezo wetu wa huo wa Kampala na mchezo wa hapa nyumbani ili tuweze kuvuka na kwenda kwenye raundi inayofuata. Ombi letu kwa Watanzania watakaoweza kufika uwanjani waje kutupa nguvu, na wale ambao hawataweza kufika uwanjani watuombee dua ili tuweze kufanya vizuri katika michezo yetu.
Baada ya mchezo huu wa Jumamosi hapo nchini Uganda, mchezo wa marudiano unataraji kuwa Disemba 22 katika uwanja wa Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam. Dua zetu kwa Watanzania, kwa timu hii ya Mtibwa Sugar basi waweze kusonga mbele katika raundi ya tatu. Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Naam, ni taarifa ya Timzo Kalugira hiyo. Lakini wakati huo huo kikosi cha mabingwa wa Tanzania Bara Simba kinaendelea kujifua mjini Kitwe, Zambia, tayari kwa ajili ya mchezo wao wa Jumamosi wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nkana FC. Wekundu hao wa Msimbazi tangu kuwasili kwao jana wamekuwa na kipindi kimoja tu cha mazoezi ambacho ni majira ya saa 9 kwa saa za Tanzania, ambazo ni sawa na saa 10 jioni kwa saa za Zambia. Simba chini ya kocha wake Patrick Aussems itatupa karata yake hiyo ya kwanza kwa raundi hii wakiwa na matumaini makubwa ya kupata ushindi kabla ya kuja kuhitimisha biashara hiyo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wiki moja baadaye. John Rafael Bocco, nahodha wa kikosi cha Simba, amesema kwamba wako tayari kwa ajili ya mapambano hayo.
Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kufika salama eneo la tukio. Pia tuna maandalizi mazuri, timu iko kwenye morali. Tumetoka kufanya mazoezi yetu jana na leo. Timu iko kwenye morali nzuri na mazoezi mazuri. Tunaheshimu Nkana, tunaamini timu nzuri na tunacheza nyumbani kwao, tunaamini watacheza vizuri, lakini naamini sisi pia tutacheza vizuri, tutajipanga, lakini kikubwa huko tulichofuata ni matokeo. Hatujaja ku defense bali tumekuja na kutafuta tuweze kupata ushindi kwa mchezo wa kwanza ili iweze kuwa rahisi kwa nyumbani. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, utakuwa na changamoto zake, lakini naamini kwa juhudi zetu na game plan ya kocha tutaweza kufanya vizuri.
Timu ya taifa ya soka ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys kesho majira ya mchana itashuka dimbani huko Gaborone, Botswana kuwakabili Zambia Junior Chipolopolo katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya mashindano ya kanda ya tano kwa vijana barani Afrika. Serengeti Boys, kinara wa kundi B, inakutana na Zambia licha ya kumaliza kwenye nafasi ya pili ya kundi A, lakini timu hiyo haikuwa na mwenendo mzuri baada ya kushinda mchezo mmoja tu wa mashindano hayo. Serengeti Boys chini ya kocha mkuu wake Oscar Mirambo wana imani kubwa kuwa watapata matokeo ya ushindi ambayo yatawafanya watinge fainali na ili kufika malengo waliojiwekea ya kucheza mechi nyingi kadiri wawezavyo kwa ajili ya kujiandaa na AFCON ya mwakani. Pamoja na mambo mengine, Mirambo ameonekana ni mwenye matumaini makubwa na uwekezaji kwenye soka la vijana, akisema kuwa ipo siku Afrika itapiga hatua kwenye ngazi zote.
There is no shortcut in football. And the bad thing about it is that nowadays football is pure science, and that being the case, if at all we stick on the procedures, it's just a matter of time before we reach there.
Hakuna njia ya mkato kwenye mpira wa miguu, na kibaya katika hili ni kwamba siku hizi mpira ni science. Kama tutajikita kufuata utaratibu, naamini ni jambo la muda tu kabla ya kufikia malengo.
Now, Tanzania as a nation, of course, we have this project, we are calling the project.
Tanzania kama nchi kwa sasa tuna huu mradi. Tulianza mwaka 2013 kwa hawa vijana mnaowaona sasa.
We started back 2013, these youngsters, these players overseas.
Hivyo kama tutatilia mkazo kwenye hii mipango, tukafanya mbinu zile zile, basi haitochukua muda mrefu kabla ya kuanza kuuza vijana wetu nje.
By doing that, it means that Africa itself will be having a lot of stars coming from different parts of our continent, which is very important.
Na tukifanya hivyo, maana yake Afrika itakuwa na nyota wengi kutokea maeneo mbalimbali ya bara letu.
We are lagging behind by now, but it's never too late when you get what you want.
Hatua ambayo ni muhimu. Inawezekana ikaonekana kama tumechelewa, lakini hatujachelewa kufikia tunayoyataka.
And that being the case, we understand the challenge that we are facing. And that being the case, we have to stick and find the solution on those particular challenges so that we can keep on grooming these youngsters, trying to find a bridge on how we can make sure that they go to the next.
Tunazifahamu changamoto tunazopitia na tunajikita kutafuta ufumbuzi wake ili kuwawezesha vijana hawa na kuwatafutia njia ya kusonga mbele.
Michuano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar inatarajia kutumia takriban shilingi milioni 500 ili kuhakikisha inakuwa kwenye ubora zaidi ukilinganisha na miaka iliyopita. Akizungumza na Azam Sports, katibu wa kamati ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar, Khamis Abdallah Said, amesema hadi sasa wanaitegemea serikali na fedha zitakazokusanywa mlangoni wakati wa mechi. Hivyo kamati inaomba wadau mbalimbali wa soka kujitokeza na kudhamini mashindano hayo.
Tumekuwa na uzoefu wa kuomba kila wakati na mwitikio umekuwa si mzuri sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wana nia kwa faida ya wao kupata kitu na sisi kupata kitu, sisi tuko wazi, wanaweza kuja kwetu kuzungumza, na tukikubaliana tunaweza kuwa ni sehemu ya wadhamini au wafadhili wa mashindano haya. Lakini tunategemea serikali yetu, kamati hii itaiwezesha kuhakikisha kwamba mashindano yanafanikiwa, iko ni sehemu ya maadhimisho. Lakini mpaka sasa hivi hatuna, yani tuko wazi, manake kama makampuni ya kibenki, ya simu, ya nani wanataka kufanya maongezi na sisi kuhusu kutoa mchango wao katika kufanikisha mashindano haya, tunawakaribisha. Lakini sisi tunategemea zaidi serikali tuunge mkono na mapato ya mlengoni kama kawaida.
Naam, kuelekea michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi, timu ya Malindi imetoka sare ya mabao 2-2 na timu ya Mwenge ya kisiwani Pemba katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Zanzibar uliopigwa leo jioni kwenye uwanja wa Amaan, kama ambavyo anaripoti Naima Haji.
Ni mchezo wa kwanza kati ya mechi tatu zilizokuwa zimesalia kabla ya timu ya Malindi kushiriki katika Kombe la Mapinduzi ambalo linatarajiwa kuanza Disemba 30 mwaka huu. Katika mchezo huo, timu ya Malindi ilikuwa ya kwanza kuifunga timu ya Mwenge mnamo dakika ya 30 ya kipindi cha kwanza cha mchezo huo kupitia mchezaji wake Mohamed Musa, huku Rajab Jongo akisawazishia goli timu ya Mwenge mnamo dakika ya 60. Anderson Chawaka akaiongezea goli la pili timu ya Mwenge mnamo dakika ya 86 ya mchezo huo, na bila ya kupoteza muda Abdallah Mohamed wa timu ya Malindi naye akaisawazishia goli hilo timu yake mnamo dakika ya 87.
Game inabadilika kulingana na timu unayocheza nayo, hata hali ya hewa inaweza kubadilisha game, sawa, na namna ulivyojiandaa. Kwa hivyo kucheza kwetu leo na tukacheza chini ya kiwango si tatizo la kutufanya kwamba tushindwe katika Kombe la Mapinduzi.
Lakini kama tutakuwa marefarii wanachezesha sheria 17 ambazo zinazoelezwa, basi nafikiria timu zote zinaweza kuwa nzuri, na nina mategemeo makubwa sana, Mungu akijalia, katika Kombe la Mapinduzi. Nimekosa kuchukua, basi nafasi ya pili sitoikosa, maanake nimejiandaa vile hivyo.
Timu ya Malindi imebakiza mechi mbili kabla ya kufikia Kombe la Mapinduzi, ambapo leo hii katika mchezo waliocheza na timu ya Mwenge kutoka kisiwani Pemba wameweza kutoka sare kwa bao 2-2. Kutoka uwanja wa Amani, Naima Haji, Azam Sports.
Mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi Azam FC wamesema wanakwenda visiwani Zanzibar kupigania ama kulitetea taji lao huku wakiamini kwamba maandalizi na ubora wa kikosi chao utafanikisha ndoto hiyo dhidi ya timu shiriki ambazo ni bora zikiwemo Simba, Yanga na URA ya Uganda. Hayo yamesemwa na ofisa habari wa klabu hiyo Jafari Idi Maganga wakati akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani.
Azam Football Club kama bingwa mtetezi atashiriki tena kwa mara nyingine tena. Sasa hivi Azam tumeshachukua kombe hili mara mbili mfululizo, lakini tunachokwenda Zanzibar maana yake kwenda kupambana kwa mara nyingine tena. Ushauri utaratibu sasa hivi tukichukua mara tatu mfululizo, kombe linakuwa la Azam Football Club, mali yetu. Kwa hiyo kama ni mali yetu ni kitu kigumu sana, kila mmoja anafahamu mashindano haya ni mashindano ambayo yana hadhi na vile vile yana sura ya kimataifa. Ukiangalia tayari kuna timu kutoka nje ya nchi zinashiriki na zimekuwa zikishiriki kwa muda mrefu, lakini vile vile zimekuwa na ushindani. Ukiangalia timu kama Simba, Yanga, Azam, sometimes Mtibwa wanashiriki, Singida United wameshashiriki mara moja katika last season ambayo imekwisha. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yana ushindani mkubwa na yanashirikisha timu ambazo zina uzoefu. Sisi kama Azam Football Club tunaheshimu Mapinduzi Cup na tutakwenda kushiriki kikamilifu na kwenda kupambana.
Wakati huo huo, Azam FC imesema tayari mshambuliaji wake mpya Aubrey Chirwa amepata hati ya uhamisho wa kimataifa ITC na kibali cha kufanyia kazi nchini, hivyo ataanza kuonyesha makali yake katika michuano ya Mapinduzi, huku ukimrejesha tena mlinzi wake Daniel Amoah.
Chirwa atakuwa ni mmoja ya wachezaji ambao ataonekana kwenye Mapinduzi Cup kwa mara ya kwanza na uzi wa Azam Football Club, na ukiangalia kile ambacho Chirwa anakifanya kila mtu anajua uwezo wake. Kwa hiyo usajili wake ITC imeshafika kutoka Misri, lakini vibali vya ndani vya kufanya kazi vimeshakamilika. Afisa wetu anashughulikia masuala ya kimataifa ya wachezaji Twalib Chuma amekamilisha taratibu zote, amesharudi Dodoma na dokumenti anazo mkononi. Kwa hiyo sasa hivi Chirwa yeye sasa hivi anasubiri tu kwanza raundi ya pili, anasubiri kwanza kucheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ikiisha raundi ya kwanza raundi ya pili inaingia, na vile vile kama mchezaji ambaye sasa hivi yuko huru ana vibali vyote vya kumruhusu kucheza Mapinduzi hapo mtamuona, maana Mapinduzi nayo ni sehemu ya kujaribu wachezaji ambao watu mnawasajili kwa ajili ya dirisha dogo na kuangalia wapi mnakwenda. Chirwa pamoja na Daniel Amoah. Daniel Amoah na tumemsajili katika dirisha dogo, alikuwa ameumia, amekuwa nje miezi 9. Kwa hiyo sasa hivi amepona, tumemrudisha tena kwenye kundi na yeye ataanza katika raundi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naam, taarifa hiyo moja kwa moja inatupeleka katika wasaa mfupi wa mapumziko na tutarejea hapa mara baada ya muda. Tafadhali endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tutupe macho yetu kule Jangwani ambako miamba ya kandanda nchini Yanga imemsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja kiungo mshambuliaji wa African Lyon Haruna Moshi Shaban maarufu kwa jina la Boban. Mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu hiyo Hussein Nyika ameiambia MSHIKEMSHIKE Viwanjani kwamba Haruna ni chaguo la kocha mkuu Mwinyi Zahera na wao wanatekeleza kila anachokidai. Kwa upande wake Zahera akizungumza katika kipindi cha Yanga TV amesema siku ya kwanza kumuona Haruna Moshi ambaye ni nyota wa zamani wa Simba alivutiwa naye na kuagiza asajiliwe mara moja.
Boban, unajua kama mimi mwenyewe ndio naliona kuchakua Boban. Nalienda kuangalia mechi. Hapana, sikwenda kuangalia mechi. Nalienda ku office ya Ndama. Ku mambo ingine, tulienda kusumulia mambo ingine, haikuwa hata mambo ya mpira, mambo ingine. Na ndani ya office ya Ndama kuna television. Na pale kule television walikuwa wanaonyesha mechi ya Africa Lions na huyu nani JKT. Nilikuwa naangalia ile mechi ya Africa Lions aliwina 2. Naona mchezaji mmoja alifanya pass mbili yenye nikamwambia Ndama, angalia mchezaji huyu.
Siku moja baada ya kufanyika kwa draw ya mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports na mabingwa wa soka Tanzania Simba kupangwa kuchuana na timu ya Mashujaa ya Kigoma inayoshiriki ligi daraja la kwanza, baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Kigoma wana matumaini ya kuitoa Simba kama ilivyowahi kufanywa na Green Warriors iliyokuwa ligi daraja la pili msimu uliomalizika. Ibrahim Sendwe ni miongoni mwa mashabiki hao.
Kama mechi hii ingewekwa Kigoma, walikuwa wameamsha hali ya mpira kwa mkoa wa Kigoma, lakini pia walikuwa wanaisupport timu ya Mashujaa kwa Sababu Simba ina miaka zaidi ya 20 hapa Kigoma watu hawaioni. FF ni lazima waangalie ni namna gani hii michezo ya Azam Federation Cup wanaipanga. Lazima waitengenezee kanuni ambayo inakuja kuvisaidia vilabu vidogo vidogo.
Tunasema ndo maana sisi ni Kigoma kwanza kabla ya jambo lolote lile, na ndo maana timu yetu inaitwa Mashujaa. Ushindi ni lazima, bila kujali Simba ni kubwa kiasi gani katika hili taifa, lakini sisi tuna wachezaji ambao hawana majina makubwa, lakini wana kipaji kikubwa kuliko walioko Simba leo.
Sisi ni washabiki, ni wanazi wa Simba na Yanga, lakini tukifikia unyumbani tunakuwa na Kigoma kwanza. Tunaamini kwamba hata kweli Dar es Salaam ulikotupeleka tutaenda kuwatoa. Na mimi ni kamati ya ufundi ya Mashujaa, ninakwenda Kongo, nitakuja na vifaa vya kutosha, nitakuja na vifaa vya kutosha vya kamati ya ufundi.
Simba wana nafasi kubwa sana ya kushinda mechi hiyo, sababu kwanza wana kikosi kizuri tofauti na Mashujaa.
Japo mimi ni mshabiki wa Simba, lakini kwa timu ya Mashujaa, timu yetu ya Kigoma, Simba naiacha pembeni, lazima nishabikie timu yangu ya nyumbani na nina uhakika lazima nitashinda. Kwa maana hiyo Mashujaa kama Mashujaa tupo vizuri na tutashinda na tutapata nafasi ya kuendelea mbele. Isipokuwa tunasikitishwa tu kwamba hiyo mechi itachezewa ugeni, itachezewa Dar es Salaam.
Haya, tambo za mashabiki hizo mbalimbali wakizungumza kuelekea mchezo wa Simba na Mashujaa kule Kigoma. Mashindano ya michezo ya kompyuta ya PlayStation E-League hatua ya mtoano ya kupata washiriki watakaoingia 64 yanatarajiwa kuendelea Jumapili ya wiki hii yakiwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Mchuano ni mkali kiasi cha kuwavutia watazamaji wengi ambao wamepata mwamko mkubwa na wengi wao wanakiri kupata burudani ya kutosha, huku washindi wakipatikana kwa uwezo wao halali. Baadhi ya wadau wa E-League wamekutwa vibandani wakifanya mazoezi binafsi na wanaeleza namna ambavyo wanafuatilia mashindano hayo ndani ya Azam Sports 2, huku wakisema msimu ujao nao hawatabaki nyuma.
Ushindani ni mkubwa sana kwa sababu sikutegemea kuona kitu kizuri kama kile pale. Najua mwaka huu sikutegemea kuwepo, lakini kama mimi mshabiki pia ni mpenzi wa vitu kama vile pale, na imani kwamba nitajipanga mwakani ninapokuja na mimi lazima nishiriki. Katika michezo hii ni muda mrefu sana nashiriki, na pia nina uwezo na ninajua vilivyo michezo hii jinsi inavyoendeshwa.
Hii ligi ni mchezo mzuri. Mtoto akicheza game kwa mfano ni darasa la mtihani, anapaswa asicheze game. Kwa mfano mtu upo darasa la 7, anabidi apumzike nyumbani kwanza, atulie, afanye mtihani wake wa taifa, afu aje kucheza game. Na hii ligi ni mchezo ambao unafurahisha jamii, unapunguza mawazo. Kwa mfano ukiwa na mtoto wako akitaka kwenda kucheza game usimkataze. Wewe mruhusu aende kucheza, na hii game haipumbazi akili, bali mtoto mwenyewe akijiendekeza na game itamuendekeza.
Kwa hivi naangalia hii ligi ya Azam TV. Hii ligi ni ligi moja nzuri sana. Mimi na mimi mcheza mpira wa PlayStation. Tunacheza na tunaangalia hii ligi ya Azam TV ni ligi moja nzuri. Njoo kwa maana mimi na mimi hii mwaka inakuja inabidi na mimi nijitahidi nicheze mpira mimi nipate ile sehemu ya kutoka hii nchi ya kwenda Ulaya. Kwa maana kwa tunaona ni mambo mengi, sio vijana tunapata mafaida mengi kupitia Azam TV.
Sehemu ya viwanja vya mchezo wa tenis vitakarabatiwa kufikia ubora wa kimataifa baada ya Tanzania kupokea msaada wa dola 20,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 40 za Kitanzania kutoka shirikisho la kimataifa la tenis duniani ITF. Mwenyekiti wa chama cha tenis Tanzania TTA Dennis Makoye amesema ukarabati huo utaanza uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam, utaendana na ubora wa mchezo wa tenis wa Tanzania, kama ambavyo anaripoti Crispin Malangu Hauli.
Na kubwa kuhusiana na hilo, tuzungumze na mwenyekiti wa TTA Dennis Makoye atuambie juu ya hilo na huo udhamini umetoka wapi na mipango mikubwa ya kuendelea katika ujenzi wenyewe huu hapa Dar Gymkhana.
Chama cha Tennis Tanzania kimepata ufadhili kutoka International Tennis Federation ITF kwa ajili ya kuanza kituo cha mafunzo ya vijana ili tuanze mafunzo kwa ajili ya vijana wadogo hapa Dar es Salaam Gymkhana Club. Tumekuwa na mkataba na Dar es Salaam Gymkhana Club Mkataba wa miaka 3 ambao utakuwa renewable, na ni kwamba haya mafunzo tunatarajia kwamba by January yataanza, na tumepata jumla ya kiasi cha dola 20,000 kutoka International Tennis Federation ITF kwa ajili ya kukarabati tennis courts ambazo zitatumika kwa ajili ya mafunzo ya vijana.
Na tutashuhudia mashindano yakifanyika hapa pakiwa tayari kwenye ukarabati mzito ambao utakuwa umefanyika, tukiona wachezaji wetu wakituwakilisha vyema katika mashindano hayo ya zone. Kutoka hapa Gymkhana jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Mashindano ya wazi ya taifa ya riadha Ngorongoro National Open Athletics Championship yatafanyika kesho Ijumaa ya Disemba 14 mwaka huu, na tayari wakimbiaji kutoka mikoa 10 wameshathibitisha kushiriki katika mashindano hayo. Kwa mujibu wa waandaaji wa Ngorongoro National Open Athletics Championship, itahusika mbio za mita 100 hadi mita 400 pamoja na zile za kilomita 10 hadi 15. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anakuja na maelezo kwa kina.
Viongozi wa shirikisho la riadha nchini ambao ndio waratibu wa mbio hizo wanasema maandalizi yamekamilika na mbio hizo zitafanyika ndani ya uwanja Sheikh Amri Abeid pamoja na nje ya uwanja, zikihusisha barabara mbalimbali za jiji la Arusha.
Lengo kubwa ni kuendeleza pia mchezo wa riadha, na mwanzoni kweli hatukufanya mashindano ya taifa. Tumeona kuliko kuacha mashindano ya taifa, tuwalete mashindano ya taifa katika mashindano haya ya wazi.
Tumeleta mashindano haya hapa Arusha sio kwa sababu Arusha ina ubora wowote kuliko mikoa yote, hapana. Ni kwa sababu uwanja uko tayari tayari. Unajua uwanja wa Dar es Salaam kuupata nako ni shughuli. Kuna waiting time. Lakini la pili, wanariadha wengi wa nchi hii wengi wamehamia Arusha kwa ajili ya urahisi wa nini? Wa mazoezi. Tukaona mikoa itafaidika kwamba wanariadha wao walioko hapa wakashiriki kiurahisi zaidi.
Baadhi ya washiriki wa mbio hizo waliosajiliwa wanasema wapo timamu kwa ajili ya kutoa medali.
Kwa hiyo tuko tayari kabisa kupambana, na kwa ujumla kila event itakayochezwa kesho lazima mchezaji wa JKT pale aingie na lazima aweze kuchukua ushindi.
Baada ya kusitishwa kwa muda kutokana na sababu kadhaa ikiwemo ukata, sasa Ngorongoro National Open Athletics Championship imerejea na inasubiriwa kuona ni wakimbiaji wepi watakaoibuka washindi kwenye mbio hizo. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Na msisahau kwamba Jamairaja ni saa 3:30 na Sultan ni saa 4 kamili za usiku. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshikemshike Viwanjani kwa siku hii ya leo. Taarifa hiyo ikihitimisha makala hii, bila shaka dakika 30 zitakuwa ni zenye manufaa zaidi kwako kwa mpenzi wa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka saa mwingine tukutane ndani ya Mshikemshike Viwanjani, kutakia usiku mwema, kwaheri.